Sijui kama nikwambie, sijui kama niache.
Niambie.
Yeah.
Unataka kuniambia kitu gani?
Sema nasikia woga.
Sasa unasikia huko kitu gani? Niambie. Haya, niambie. Inavyoonekana wewe una maneno ya kukuelekeza.
Ni kweli? Ni kweli na maneno. Yaani na maneno tena maneno mazito sana. Wewe si rafiki yake na Lina,
Ndio.
malkia wetu. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea. Tena ni mambo kweli. Ukisikia ubuyu ubuyu kweli. Unaona? Sasa upo tayari kusikiliza?
Nipo tayari kwani? Hebu niambie unasemaje?
Iwe siri yako. Usimwambie mtu mmoja. Umenisikia? Hiyo ni intro tu. Bado kukupa maneno yenyewe. Sasa upo tayari kusikiliza?
Nipo tayari.
Miguu juu.
Aibu.
Miguu juu.
Aibu.
Iko hivi. Malkia wako ameporwa mume.
Semaje?
Kuna watoto ambao hawalali huko nje.
Hivi umekosa mada ya kuongelea? Unaamua kumchafulia Malkia jina, si ndio?
Jerma pamoja na Akicha. Haya macho yangu hayo nimeshuhudia wakienjoy maisha.
Jerma.
Karibu kwetu.
Ndio, sitaki nicheleweshe. Na taarifa ambayo nimekuletea.
Taarifa? Taarifa gani naomba? Kwani usalama upo unapotoka?
Usalama haupo. Haupo kabisa. Ngoja, mimi sitaki nicheleweshe. Taarifa hiyo ni ya binti AKICHA. Unaona?
Binti AKICHA?
Eh, AKICHA.
Kwani kafanya nini tena?
Ngoja ni kwanza, sitaki nicheleweshe. Wakati mimi naenda mtoni, nimepitia hapa hapa hivi. Na kwenda mtoni, ile nimefika pale mtoni pale. Nakaribia kufika maeneo ya kuogea. Namuona AKICHA analala chini. Sikutaka kusogelea. Nikamwacha, nikasogea pembeni, nikabaki nachungulia. Chakuja kushangaza, nikakuja kuona yule binti anageuka nyoka. Unaona?
Unasemaje?
Binti AKICHA kageuka nyoka. Binti AKICHA ni nyoka.
Oropo, umechanganyikiwa au?
Sio kwamba mimi nachanganyikiwa.
Inawezekana umechanganyikiwa kwa sababu sija kuzoea hivyo. Hivi labda kuna mtu ambaye umefananisha na AKICHA.
Sio kwamba mimi nimefananisha, kwani mimi simjui AKICHA. AKICHA ni nyoka, AKICHA nyoka.
Oropo zimo kabisa kweli wewe.
Nilijua tu niamini.
Hebu subiri. Hivi unachokiongea kabisa
Sio kwamba mimi nakudanganya, hapana. Mimi nakwambia binti AKICHA nyoka, nilikuwa nimeshuhudia macho yangu haya.
Wala sikubali, wala sikubali, wala sikubali. Nyoka kivipi? Au macho yako kabisa yanakudanganya.
Hebu nisikilize kwanza, ngoja. Hebu tulia. Sio kwamba mimi nimekuja hapa kukutisha. Mimi nakuja kukupa taarifa kwamba ule binti AKICHA nyoka, nyoka, nyoka. Nimeona kwa macho yangu haya mawili mimi huyu. Sasa hivi muda huu hivi nimetoka mtoni kule namuona AKICHA nyoka.
Oropo, sikia nikwambie. Au kuna mtu ambaye umefananisha na binti?
Hapana, mimi sifananisha AKICHA, mimi namjua.
Wala mimi sikuamini.
Kwa hiyo uniamini? Uniamini eti?
Siwezi nikakuamini.
Okay, nyanyuka hapo twende. Naomba twende ukajionee, twende. Si hujaamini? Tuondoke sasa ukajionee.
Sawa, tunaenda. Ila nataka nipate ukweli.
Ndio utaupata. Twende ukajionee mwenyewe.
Ish. Wewe ni mjinga. Hivi una akili wewe? Mbona kama vile sijakuelewa? Unasema Malkia wamfanye hivi. Yaani wewe sijakuelewa kabisa. Je, Unataka kufanya ujinga kama huu.
Mimi nakupa taarifa ya maana. Usio mlinzi tu wa bure. Yaani kwa hapo usipokuwa unafikishia Malkia taarifa, wewe unakaa hapo, unakaa ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Yaani unakaa ovyo ovyo kabisa. Unaona? Sasa iko hivi. Jerma mtoto wa mshauri hapa kijijini. Mchumba wake Lina malkia wetu sisi. Nimewafuma wakinjoi pamoja na Jerma pembezoni mwa mto. Tena wakisindiliana miti.
Jamani. Kwa hiyo unataka kuniambia Jerma unamjua mimi bwana Malkia?
Kwa hiyo usiku wa mimi Malkia hapo kwa sehemu nzuri. Nakupa taarifa mara na
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani.
Yaani nisinge kwa ama nisinge.
Haiwezekani. Haingii hata akilini kwangu. Yaani haiwezekani kabisa.
Ndio maana nimesema mshukuru Mungu maana nimempata kijana kama mimi. Kijana ambaye nawajali. Kijana ambaye najali familia zenu. Yaani mnakaa bila hata taarifa hapa kijijini kabisa. Hamjui kile ambacho kinaendelea. Wewe rafiki yake na Malkia kabisa. Kumbe kufuatilia issue za Malkia unakaa tu kitendeki zenu mwanangu. Sasa nikwambie hivi. Tena busu.
Yaani kama vile sijakuelewa, yaani sijakuelewa kabisa. Yaani Jerma atakuwa rafiki yangu Malkia kumbe anataka kufanya kitu kama hicho kweli?
Hapo kijema kijinga kabisa. Kimepata ofa kubwa kama na hiyo ya kupendwa na Malkia. Kilinjoy na kichwa huyo kichwa huyu.
Haiwezekani.
Sasa mtu mwenyewe kichwa ufahamu. Hapo mtu anasema nikimkuta Jerma ataijua mimi. Maana mimi waga siogopi mimi watu, unaona?
Yaani kama vile unachanganya. Sijakuelewa kabisa akilini. Na imekuwa kuwaje? Anamsaliti Malkia.
Yaani usiku wa mimi Jerma ni mjinga.
Haiwezekani. Haiwezekani afanye kitu kama hicho. Yaani jamani. Anakosa nini kwa Malkia?
Tuendelee. Naongea na ninyi makunguru. Kwa mnakaa watu wazima kunizungumzia mimi. Lipi nimefanya ligeni kwako? Hawa hapa kijijini nimefanya kitu gani mpaka mnizungumzie? Alafu nimeshindwa kuwaelewa vizuri sana. Yaani sijawaelewa kabisa. Huyo Akicha ambaye mnamsema sijui Akicha na huyo Jema anawahusu nini? Au mambo yake anayofanya yeye inawahusu nini? Sasa sikilizeni wapi. Jina langu mimi ni sio kama shairi la kijiji. Sasa wewe mwanaume usio na kifua, mdomo usio na kichwa, umezoea sana kunidai. Yaani mpaka sasa hivi hapa kijijini umenichafulia jina. Kila mtu jema, kila mtu jema, kila mtu jema. Sasa nakwambia koma na mimi. Nakwambia tena koma na mimi. Sitaki nirudie. Kwa sababu naona moto huu unataka kuingia moto ambao hujawahi kuwasha. Sasa nakuonea huruma sana. Na wewe
Kaka, sio mimi.
Sio mimi, sio wewe.
Kaka, sio mimi.
binti mwenye heshima zake. Kwa unakaa unasikiliza umbea ambao una faida. Kuanzia leo sitaki mtu akunitaje tena jina langu. Yaani sitaki kabisa. Mkitaka mnengeneke. Ila kuna lingine nimeacha. Mwambieni hicho kijagula chenu sijui malikia wenu ni nani. Sitaki na iwe mwanzo na mwisho.
Ila taarifa tosha. Nashukuru Mungu amenipa tena nyingine taarifa. Nimepata mada hii. Kula Malkia.
Kama vile sielewi. Malkia anakuwa kigagula.
Anasema ndio nimeingiza resha.
Naiweka nahifadhi kwenye namba kwenye simu yangu ya taarifa za kijiji ili kesho niijue.
Siwezi nikakubali. Malkia wangu nikae navumilia kwa mateso na kufanywa kama hivi. Kigagula.
Wewe si nikapo na kuvumilia wewe.
Mbwa wewe.
Wewe mimi sio unga. Ah, hapo nisikilize. Taarifa ya umbea sio kazi yako. Hii neno sio kamwambia Malkia niachie mimi. Ndio tumeingiliana kwenye kazi.
Sasa unaniambia mimi na mama na mwanamume. Mbona amekushinda?
Haya. Utajua ujue. Hii taarifa nimekwambia usije kuwafikishia Malkia.
Na hakikisha kwa taarifa yako huko. Kama ulikuwa hujui, na nikitoka hapa mguu wa kwanza wa pili kwa Malkia.
Haya, fika mbele yangu. Naomba
Una lolote au unatafuta kazi?
tafuta kazi toka niko mdogo umesema. Sasa Malkia mbele yake. Naomba taarifa. Ila na kwa hii. Kwani ujione
Ni utu uzima ovyo. Hilo limeharibika hilo. Na bado.
hilo. Umeruhusu ulikaa hapo unasikiliza. Kama usingelitaka usingeondoka. Usingeondoka. Lolote nini? Boss. Afu amenipa nyingine mada. Kikagula Malkia. Kwa tarehe 20.
Nawasikiliza wazee wangu.
Asante Malkia wetu. Ikiwa tumekuja hapa, tumekuja kwa taarifa ya Binyota. Nadhani wazee wote wanaelewa.
Bi Nyota amefanya nini?
Malkia wangu, hata na sisi hatujawa na uhakika na jambo hilo, lakini tunachohitaji kwako kama malkia, utupe fursa au nafasi ya kwenda kuchunguza jambo hilo. Na mnasemaje wazee?
Ni kweli.
Mimi sina shida kwa sababu nyinyi ndio wazee wangu, ila likikuwa jambo linahusiana na himaya hii, nendeni mkafanye uchunguzi. Si mnanisikia?
Tumekuelewa Malkia. Unasemaje mzee wangu?
Sawa, hakuja ubaya wowote ule, ila lakini kwa nini mfuatilie sana Binyota na anakosa gani?
Mzee wa baraza, nadhani unajua huu utawala na tumesharuhusiwa kwanza tulifuatilie hili jambo.
Ni lazima tukafanye kama jinsi Malkia alivyotuelekeza.
Mtabiri, hatuna wakati wa kupingana na kubishana mbele ya Malkia. Nadhani Malkia ameshaangusha, ameangusha neno kwamba tuende tukalifuatilie kimakini, kwamba kwa nini tunafuatilia? Sisi tumekuwa vichaa.
Ina maana taarifa tulizozipata ndio maana tumekuja kukaa na kumweleza malkia wetu, na malkia kashasema, katamka, likiwa liko ndani ya himaya hii tulifuatilie kwa umakini. Hatuna nafasi ya kusema kwamba tunamuonea mtu. Sisi ni watu wenye hekima zetu. Tabirausi.
Malkia, tunashukuru sana kwa kutupa ruhusa, na kwa hiyo tegemea kupata majibu mazuri.
Sawa.
Tunaomba ruhusa ili tuondoke.
Nadhani hakuna kitakachofanyika tofauti.
Nimeshapoa malkia wangu.
Sawa. Nimekuita hapa. Nataka uniambie wewe na Zuu umeongea naye nini?
Zumi sijaongea naye kitu malkia.
We. Usinitanie, haujaongea na Zuu kitu. Zuu ni mjinga kwenda kuniambia yale maneno. Eh? Zuu ni mjinga nakwambia.
Hapana, sio mjinga.
Ah, niambie uliongea naye Zuu nini kabisa mpaka Zuu alipata niambia yale maneno. Ulimwambia nini Zuu?
Malkia, upo tayari kunisikiliza?
Nipo tayari, ndio maana nimekufuata hapa.
Miguu juu.
Aibu.
Miguu juu.
Aibu.
Malkia, ni kweli nilikuwepo kwenye mishemishe zangu, kazi yangu ya hapa kijijini. Nilipokuwa kwenye mishe yangu ya kusakasaka maombea, bahati nzuri nikakutana na hiyo kali. Maana wanaita kali, maana ni kali ya mwaka malkia. Nimemkuta Jerma na Akicha wakifanya mapenzi.
Nini?
Walikuwa wana enjoy.
Isiwe tabu.
Sawa malkia. Yaani kwa hivyo ni vizuri sana, maana ndio kazi yangu hapa kijijini sasa. Asante kwa kunipa kazi.
Okay. Endelea na shughuli zako.
Ah. Siwezi nikaendelea tena na shughuli wakati nimeshapata hii.
Sawa. Inabidi utendee kazi, unasikia?
Ah, yaani malkia usijali. Hadi kifaa yake na